Waheshimiwa madiwani wako hapa, mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi yuko hapa na viongozi mbalimbali wa jumuiya wako hapa. Kwa heshima kubwa na kwa mamlaka ulionayo Mheshimiwa Mwenyekiti, sasa nikukaribishe hatua moja mbele, tayari kabisa kukufungulia shina la mama kata ya Kitangili. Itifaki ya kata tafadhali. Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa mara ya kwanza, kwa mara ya pili, kwa mara ya tatu, sasa tukatie utepe Kitangili.
Kama kijana mwenzetu alivyokuwa akiimba kwamba leo ndio leo, na kweli leo ndio leo. Ayawi ayawi hatimaye yamekuwa. Kiukweli tumesubiri muda mrefu sana. Mimi nawakaribisha sana, karibuni sana kwenye kata yetu ya Kitangili. Kata yetu ipo salama chini ya mama yetu, diwani wetu Mama Mariam Nyangaka, anatuongoza vyema kama mnavyoona sasa hivi, madaraja kila kona, barabara, miundombinu, mama ni kweli ametekeleza, tunampongeza sana. Lakini tunampongeza pia mbunge wetu Katambi kwa kutuwakilisha vyema. CCM oye! Tunampongeza pia mama yetu Daktari Samia Suluhu Hassan kwa kutekeleza ilani ya Chama cha Mapinduzi. Sisi kama umoja wa vijana kata ya Kitangili tunasema mitano tena kwa mama yetu Samia Suluhu Hassan. Lakini pia tunasema mitano pia kwa kaka yetu mbunge wetu, bado tunampenda na tunatamani kufanya naye kazi tena mpaka 2030. CCM oye!
Asante. Awali ya yote namshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutufikisha mahali hapa siku ya leo. Tumeweza kukutana pamoja na tulisubiria kwa hamu sana ziara hii, na leo tunamkaribisha mwenyekiti wetu wa UVCCM wilaya Shinyanga mjini, ndugu Abdulaziz Sakala. Karibu sana kata ya Kitangili. Jumuiya ya Umoja wa Vijana kata ya Kitangili tunaendelea vizuri, kwani uhai wa jumuiya ni pamoja na kufanya vikao kwa ngazi ya kata. Vikao vinafanyika sawasawa, mifano kamati ya utekelezaji, mabaraza na kadhalika. Jumuiya yetu inayo mahusiano mazuri na chama, kwani mlezi wetu katibu wa chama amekuwa baba mlezi bora wa jumuiya yetu, akitushirikisha shughuli nyingi za chama. Vile vile yapo mahusiano mazuri na jumuiya zingine, jumuiya ya wazazi na UWT, kwani tumekuwa tukishirikiana kwa pamoja kufanya shughuli za chama chetu. Hali ya kisiasa katika kata yetu ya Kitangili, hali ya kisiasa ni nzuri, kwani utekelezaji wa ilani umefanyika na Kitangili tumepata mafanikio makubwa ikiwemo elimu, miundombinu, afya na kadhalika. Ingawa changamoto hazikosi, bado wananchi wanalia kuhusu barabara ya kuelekea Iweliangula na barabara zingine kwenye mitaa. Lakini pia majengo ya shule yetu Iweliangula yamekuwa mabovu sana. Jengo la ofisi ya mtendaji haliko kwenye hadhi nzuri, lakini kata kukosa soko la biashara. Hizi ni baadhi ya changamoto zinazosemwa na wananchi, huku wakiomba Chama cha Mapinduzi kutatua changamoto hizi. Mafanikio ya jumuiya yetu. Jumuiya imefanikiwa kufanya ziara kwa mwaka uliopita kwenye matawi yote na kufanikiwa kuvuna wanachama wengi kwenye matawi na kuonyesha nia na matamanio ya kujiunga na Chama cha Mapinduzi. Tumefanikiwa kusajili vijana wengi sana kwenye mfumo wa kielektroniki, hali ambayo inaonyesha kukua zaidi kwa jumuiya yetu tofauti na hali ilivyokuwa hapo awali. Hivyo vijana wanazidi kuwiwa kujiunga na chama chetu kwa mapenzi bila kushurutishwa, na wengine wakitokea vyama vya upinzani na kukiri wazi wamevutiwa na utekelezaji wa ilani unaofanywa na CCM chini ya usimamizi wa Daktari Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Tumefanikiwa kupeleka bendera kwa mabalozi wetu wa mashina. Lengo ni kutia hamasa na kuwatia moyo mabalozi wetu waendelee kufanya kazi za chama na watambue sisi vijana tunawatambua na kuwathamini. Tumefanikiwa kutembelea makundi mbalimbali vikiwemo vijiwe baadhi vya bodaboda na vijana wenzetu wafyatua tofali wa Iweliangula na kuwakabidhi bendera za CCM na kuwaeleza kuhusu mikopo ya halmashauri, yani 4% za vijana, ili waweze kuendeleza na kukuza mitaji yao. Changamoto.
Kumekuwa na malalamiko ya vijana kukosa ushirikiano kwa watendaji kuhusiana na mikopo ya halmashauri ya 4% wakidai kukamilisha taratibu zote, lakini bado vikundi vyao kutofanyiwa kazi na wengine kurudishwa mara kwa mara wakapunguze kiwango cha mkopo. Jumuiya yetu kukosa vitega uchumi kwa ajili ya kuwezesha shughuli za jumuiya. Kundi la vijana wa hamasa kata ya Kitangili kukosa sare. Pongezi ziende kwa mwenyekiti wa CCM kata ya Kitangili ndugu Morris Nyerere na katibu wa CCM Deus Numbi, kwani wamekuwa wakilea na kuiongoza vyema jumuiya yetu na kutusaidia katika ufanikishaji wa shughuli zetu za umoja wa vijana. Pia pongezi ziende kwa mheshimiwa diwani mama yetu Mariam Nyangaka kwa maendeleo ya utekelezaji wa ilani ya CCM uliofanyika ndani ya kata yetu katika sekta mbalimbali. Vile vile tunampongeza mheshimiwa diwani wa viti maalum mama yetu Moshi Kanji kwa kuwa karibu na jumuiya yetu kutusapoti katika shughuli zetu kwa hali na mali, pamoja na viongozi wote wa chama na jumuiya zingine UWT na wazazi. Tunampongeza mheshimiwa mbunge wetu Patrobas Pasco Katambi kwa maendeleo anayofanya ndani ya jimbo la Shinyanga mjini. Sisi UVCCM kata ya Kitangili tunampongeza sana na kumtia moyo aendelee kuchapa kazi. Pongezi nyingi ziende pia kwa Mheshimiwa Daktari Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kwa utekelezaji mzuri wa ilani ya Chama cha Mapinduzi, kwani mafanikio yanaonekana kwa macho, na sisi vijana tunasema Mama Samia tunaye na tunatamba naye mpaka 2030. Mwisho kabisa, sisi UVCCM Kitangili tunaipongeza Halmashauri Kuu Taifa kwa kumteua Daktari Samia Suluhu Hassan kuwa mgombea urais bara, Daktari Mwinyi kuwa mgombea urais Zanzibar, Daktari Nchimbi kuwa mgombea nafasi ya makamu wa rais. Tunawapongeza sana na kuahidi kutoa ushirikiano mkubwa kwa mwaka huu wa uchaguzi mkuu kwa kuhakikisha wagombea wote wa CCM wanashinda kwa kishindo.
CCM oye! Kitangili oye! Mheshimiwa Mwenyekiti, sipendi niseme maneno mengi. Kata ya Kitangili kazi imefanyika kweli kweli, Mheshimiwa Mwenyekiti. Mama anastahili mitano tena, Mama Samia. Kazi iliyofanyika ya utekelezaji wa ilani ya Chama cha Mapinduzi sio ndogo kwa kata yetu ya Kitangili. Imefanyika kwa 99%, labda kasoro kama pointi 2-3, kwa sababu mahali popote palipo na mafanikio changamoto pia huwa hazikosi, lakini changamoto ni kidogo, mengi yaliyofanyika ni mazuri. Kata yetu ya Kitangili tulikuwa hatuna zahanati, uongo kweli? Lakini sasa hivi tunatibiwa zahanati jamani. Tulikuwa hatuna madaraja, sasa hivi tunatembea kwa kifua mbele, mvua zinyeshe zisinyeshe, tunavuka tunarudi majumbani kwetu. Kitangili oye! Ni mengi ambayo yamefanyika. Mheshimiwa Mwenyekiti, nipende tu kushukuru kwa nafasi hii. Naamini na diwani mwenzangu wa kata ya hii ya Kitangili atasimama ataeleza mengine yaliyobaki. Kitangili oye!
Chama cha Mapinduzi kiko salama. Chama cha Mapinduzi 2020 tulikwenda kukinadi kwa wananchi tukiwa na kitabu cha utekelezaji wa ilani chenye kurasa 303. Katika yote tuliyoahidi yametekelezwa yote, kasoro machache, nitakuwasilisha mawili tu ambayo naomba utakwenda kunisaidia kule. Mheshimiwa Mwenyekiti, kata ya Kitangili tuseme kwamba hata upinzani tumewanyonyomboa sana. Tumechukua chukua watu wao tumewaleta huku, sasa wamebaki empty, hawana kitu, wanatafutana. Kwa sababu ukienda kwenye afya elimu, ukienda kwenye afya tuna zahanati, tuna madaktari, tuna dawa za kutosha. Ukienda kwenye elimu madarasa yapo mengi ya kutosha. Mama Samia na Patrobas Katambi wamefanya kazi. CCM oye! Patrobas Katambi oye! Mama Samia oye! Lakini pia kwenye madarasa zaidi ya matundu 36 Matundu ya vyoo, madarasa 20, ofisi 4 zimefanyika. Na hivi ninavyokuambia wamekuja watu kutoka TAMISEMI, Iweliangula inakwenda kujengwa shule mpya kuanzia mwanzo mpaka mwisho. Kwenye umeme wamefanya, kwenye maji tumefanya, kwa sababu ya muda ni mfupi. Ndugu mwenyekiti, kwenye madaraja ndo siseme, tumezungukwa na madaraja matano. Kuna daraja la Mohamed, kuna daraja hapo Makaburini, kuna madaraja yako hapa, yote yanaitwa ni madaraja ya gorofa. Hakuna kata nyingine yenye madaraja ya gorofa. Lakini mambo ni mengi kwenye miundombinu, tumejenga karavati zaidi ya 22. Kwa hiyo ni mambo mengi tuliyoyafanya, kutokana tuna muda ni mfinye sana. Nadhani tuwape wageni kwa sababu sisi kila siku tunaelezana hayo mambo. Lakini wenye viti wangu wa serikali ya mtaa wako hapa, tunafanya nao kazi kwa ushirikiano mkubwa sana, na kila mmoja ana ushuhuda wa kusema. Unaweza ukampa nafasi ya kuzungumza akazungumza mpaka kesho. Mheshimiwa Mwenyekiti, wananchi hawa tumeshirikiana nao vizuri sana. Zaidi ya bilioni 3 zimetembea kwenye kata Kitangiri na tumefanya mambo makubwa. Tuna mradi wa umwagiliaji unaendelea vizuri na bado kuna fedha zingine zimeingia. Yamefanya haya na Mama Samia. Patrobas Katambi, mnyonge mnyongeni haki yake. Mnyonge mnyongeni haki yake. Amefanya hajafanya? Mama Samia amefanya hajafanya? Mimi Nyangaka peke yangu na wenyeviti wa serikali ya mtaa bila Patrobas na Mama Samia yangekuja hayo yote? Mimi naomba niseme Mama Samia ni mitano tena. Lakini ikiwapendeza mkafika salama, tumvishe taji Patrobas Katambi. Amefanya. Mimi naomba nisomeke vyovyote nitakavyosomeka. Amefanya. Tukimwongeza miaka atakwenda kufanya zaidi ya hapo. Kwa nafasi ya udiwani Mwenyezi Mungu atakavyowaongoza, basi mnaweza mkanirudisha. CCM oye!
Viva vijana, viva! Ndugu zangu, katibu wangu wa vijana wilaya ya Shinyanga mjini, kijana wangu Katarambura, nakushukuru sana, maana vijana umeshawajenga na kuomba uendelee na moyo huo. Katibu wa vijana kata hii ya Kitangiri, mama yangu, vijana akawa na wakaribu. Mimi kwa sababu moja, maana najivunia, kuna mwimbo hapo unapigwa wa Kisukuma, waka natembea na nimejisambara kwa sababu sina sehemu ya kukanyaga, naangalia kwamba nitakanyaga wapi. Yaani njia ni nzuri nyeupe, haina matatizo. Kitangiri kwa kweli, ukiwaangalia madiwani ambao tunao, kina mama ni imara. Mimi sina la kuzungumza, mimi natembea na jisandara tu kwa sababu mambo yote ni mazuri. Kitangiri hoye!
Ndugu wananchi wa kata ya Kitangiri, wana Kitangiri wenzangu, na machache ya kuambia leo. Kwanza kabisa tumeandika historia kubwa kuja kuzindua shina hili la Mama Samia Suluhu Hassan kwenye kata ya Kitangiri. Ni historia haijawahi kutokea. Tumeandika historia kubwa sana, jipigeni makofi mengi tafadhali. Nataka niwaambie sababu ambayo imetufanya sisi kuja hapa kuzindua shina hili la Mama Samia Suluhu Hassan. Sisi kama vijana wa manispaa ya Shinyanga mjini, baada ya mkutano mkuu wa Chama cha Mapinduzi Taifa kuweza kumteua mama yetu, jembe letu, jemedari wetu, kipenzi chetu Daktari Samia Suluhu Hassan mwezi wa kwanza mwaka 2025, hawakumteua kwa bahati mbaya, bali walikaa chini na kujiridhisha utekelezaji wa ilani ya Chama cha Mapinduzi yenye peji 303 na utekelezaji ule ukifanyika kwa 100%. Viongozi wetu walijiridhisha ndani ya miaka 4 ya Daktari Samia Suluhu Hassan Mambo yote yamefanyika kabla ya miaka 5 kukamilika. Nani kama Samia? Kwa hiyo mkutano ule waliridhia wote kwa pamoja na kuja na ajenda ya kumpitisha Daktari Samia Suluhu Hassan kuwa ndiye mgombea wa nafasi ya urais kupitia tiketi ya Chama cha Mapinduzi mwaka huu 2025. Ni kwa sababu ya utekelezaji wake wa ilani, sio kwa sababu nyingine yoyote. Sisi kama vijana tukaja na slogan inayosema Mama Full Box Operation. Nini maana ya slogan hii? Maana ya Mama Full Box Operation, vijana tukaamua kupita kata zote 17 kuelezea utekelezaji wa ilani ya Chama cha Mapinduzi kwa mikakati yote ambayo imefanyika, miradi yote ya kimkakati ya kitaifa, ya kiwilaya na ya kwenye kata zetu ambayo imefanyika. Bila shaka sote tumesikia madiwani wetu wamesema utekelezaji wa ilani ya Chama cha Mapinduzi kwenye kata zetu zote, hasa kwenye kata yetu ya Kitangiri. Habari njema ni kwamba mwezi wa 5 ndege zinaanza kutua kwenye uwanja wetu wa Ibadakuli, ndege ya Precision Air, ndege ya Air Tanzania zinaanza kushuka pale. Nani kama Samia Suluhu Hassan? Ndugu zangu, mradi ule ifikapo mwezi wa 6 jengo la abiria linaenda kukamilika, ndicho kilichobaki. Jengo lile linaenda kukamilika kwa 100%. Tafsiri yake ni kwamba mwezi wa 6 mwishoni uwanja wetu utakuwa umekamilika kwa 100% na uwanja wetu utaanza kufanya kazi. Kwa hiyo ndugu zangu, chama chetu kimejipanga, nadhani nyinyi wote ni mashahidi. Tayari tumeshateua na kuchagua kwa nafasi ya urais, tayari tuna Rais Samia Suluhu Hassan ambaye ndio atakuwa mgombea kupitia tiketi ya Chama cha Mapinduzi. Lakini niwaombe, ifikapo mwezi wa 10 mwaka huu 2025, sisi sote wananchi wa kata ya Kitangiri twendeni tukampigie kura za ndio Daktari Samia Suluhu Hassan, kura za ndio ili ziweze kumwagikia na chama chetu kiweze kushinda. Lakini pamoja na hayo, ifikapo muda sahihi, madiwani wanayotokana na Chama cha Mapinduzi pamoja na wabunge wanayotokana na Chama cha Mapinduzi, twendeni tukawachague kwa kura za kishindo ili chama chetu kiweze kushinda. Katiba ya nchi haijawahi kubadilika. Kuanzia mwaka 2005 mpaka 2015 hawa watu walikuwa wa nafasi. Yule mwenyekiti wao kule taifa pamoja na makamu mwenyekiti walikuwa ni wabunge wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, si ndio? Kwa katiba ipi? Katiba hii, si ndio? Sasa kipindi kile walikuwa na nafasi, katiba hii waliikumbatia na kuipenda. Leo hawana nafasi, wanataka tubadilishe katiba. Nadhani nyinyi wenyewe mnaona hawa ni walafi wa madaraka, si ndio? Lakini tu niwaibie siri nyingine, wao wenyewe wamegawanyika. Kuna kile kikundi kinaitwa G55, wao wamesema mwaka huu uchaguzi utafanyaje? Utafanyika. Lakini lingine la mwisho, juzi nadhani tumeona wamekosa sifa ya chama chao kuingia ili chama chao kiweze kushiriki uchaguzi mkuu wa mwaka huu, kwa sababu vyama vyote 18 vilienda, chama chao kikaingia mitini. Maana yake ni kwamba hawako tayari kwa ajili ya nini? Kwa hiyo naomba niwashukuru sana wananchi wa kata ya Kitangiri, niseme tu nawapenda sana. Tunashukuru kwa mapokezi mazuri na makubwa. Kidumu Chama cha Mapinduzi!
Sisi wananchi na wanachama wa Chama cha Mapinduzi wa kata ya Kitangiri, kwa niaba ya wananchi na wanachama wa Chama cha Mapinduzi wa wilaya ya Shinyanga mjini, tunatoa ahadi kwako ndugu Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi Taifa na mgombea urais, kwamba itakapofika Oktoba 2025 tutakupigia kura nyingi za heshima, tutakupigia kura nyingi za ihsani. Tunakuahidi ushindi uliotukuka, ushindi wa heshima.
Ewe Mwenyezi Mungu, tuvukishe salama, tukinge na kila aina ya hila, usaliti, magonjwa, na utuweke mbali na uwashawishi wa vyama vya upinzani. Washindwe na watokomee, na wasitushawishi kwa aina yoyote ile. Tunaahidi kwako kuzilinda kura zilizopo na kuzitafuta kura mpya. Tunaahidi kwako tutashiriki uchaguzi kwa salama na amani. Tunaahidi kwako tutawapa kura za heshima wagombea wote wa Chama cha Mapinduzi. Jimbo la Shinyanga litakuwa la Chama cha Mapinduzi. Kata ya Kitangiri itakuwa ya Chama cha Mapinduzi. Ewe Mwenyezi Mungu tusaidie. Ewe Mwenyezi Mungu tusaidie. Ewe Mwenyezi Mungu tusaidie. Mwisho, tunakuombea afya njema wewe rais wetu na mwenyekiti wetu na mgombea wetu. Mwenyezi Mungu akupe afya, kisha umri mrefu wenye baraka tele. Mwenyezi Mungu akujaze hekima wewe pamoja na wasaidizi wako. Ewe Mwenyezi Mungu tusaidie.
Katika kila chupa ya bia tunayozalisha kuna historia, uangalifu na ubora. Galberg Malt Lager, Hanson Light Lager, Hanson Dry na Basembi Extra Lager ni zaidi ya bia, ni bidhaa zinazokuleta karibu na urithi wa Tanzania na ladha yenye hadhi. Kwa wale wanaopenda pombe kali, East African Spirit inajitolea kwa moyo kutoa bidhaa zinazofikia hadhi ya kimataifa. Hanson Choice Brand na Diamond Lock Gin ni bidhaa zinazoleta ladha safi na bora kwa kila tone. Ubora wetu ni msingi wa kila hatua tunayochukua. Tumejipanga kudumisha ubora na kufuata viwango vya kimataifa ili kuhakikisha bidhaa zetu ni salama na zinafurahisha wateja wetu. Karibu kwenye dunia ya ladha safi, ubora wa hali ya juu na huduma iliyo bora.